Yes, bana, mambo vipi? Siku ya leo bana tumekutana na brother yetu tukaona sio mbaya kutimba dukani kwake, na sasa hivi hapo unapoona tuko Duma OG dukani kabisa. Bana brother, inakuwaje?
Namshukuru Mungu.
Kwema?
Niko vizuri.
Nikupongeze kwanza, hongera, duka kali sana.
Nashukuru sana, shukrani.
Hivi watu maarufu sasa hivi kama biashara nyingine ukiachana labda career yake, labda mwingine ni msanii, mwingine labda ni mwigizaji, kwa nini mnakimbilia huku kwenye kuwekeza kwenye maduka ya nguo na vitu kama hivi?
Kila mtu na idea yake. Nadhani kuna wengine wanapika, kuna wengine wanauza ubuyu, lakini mimi mavazi nadhani long time napenda kuvaa, lakini pia nilikuwa na wazo la kufungua duka la nguo muda mrefu. Sema nilikosa tu timing. Kwa mwaka jana 2020 mwezi wa 11 tukasema tufungue duka. Tulianza tu tukiwa dogo, lakini so far tunamshukuru Mungu tunasogea, tunaenda vizuri na watu wanafurahia bidhaa ambayo tunawauzia.
Watu wanapoanzishaga biashara zao wengi wanakuwa wanaogopa sana kuibiwa. Wewe dukani hapa kuna watu ambao umewacha au mara nyingi unakuwepo wewe mwenyewe?
No, kuna watu wapo. Mi mara nyingi nakuwepo siku ya Jumapili, na hii ratiba ambayo inafahamika, media zote wanafahamu na washikaji, mashabiki wanafahamu kila Jumapili Duma lazima awepo, Duma OG. Kwa hiyo ni ratiba ambayo inafahamika. Lakini pia kuhusu kuamini watu, ukiogopa kuibiwa huwezi kufanikiwa, kwa sababu biashara yote lazima uwe riski, umeelewa? Lakini cha msingi ni kusimamia mahesabu na kuwaweka watu ambao unawaamini. Na kwenye maisha huwezi kufanya kila kitu mwenyewe, na ili ufanikiwe ni lazima ushirikiane na watu. Yeah.
Okay. Muonekano wako Duma nikiangalia kitambo kidogo na sasa hivi the way ambavyo ulivyo umebadilika sana. Hii ni career ndio imetaka iwe hivyo ama kwa sababu tu wewe mwenyewe umeamua kubadilika au maisha yamekubadilisha na vitu kama hivyo?
Sijaelewa ni
I mean, mwili wako ukiangalia umekuwa na mwili mkubwa sana.
na napenda mazoezi toka nikiwa mdogo, na najua mazoezi yanatengeneza akili na afya pia. Kwa hiyo mazoezi, hata singekuwa msanii nadhani nilikuwa nafanya mazoezi kabla ya kuwa msanii. Kwa hiyo napenda mazoezi, lakini hata hivyo age inaenda mzee. So tunakuwa watu wazima. Kwa hiyo usipofanya mazoezi unaweza shangaa kama utaduma na mashavu hayo na litambi hilo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tuna maintain ili kuhakikisha tunakuwa katika hali ambayo inahitajika.
Hii haiathiri labda sometime unataka kucheza labda kama kijana fulani mdogo mdogo kwenye filamu zako, alafu mwili ukiangalia tayari, au huo unafanya mazoezi pia ya kupungua?
Of course unafanya mazoezi ya kupungua. Kama nikiwa na project ambayo natakiwa nipungue, naangalia nile nini na nifanye mazoezi aina gani napungua. Na kama nikiwa na project ambayo natakiwa niwe mkakamavu zaidi, niwe na mwili mkubwa zaidi, naangalia mazoezi gani nifanye ili niweze kuwa mkubwa zaidi.
So far siku ya jana, mimi ni usiku wa kuamkia leo, watu hawajalala kabisa, walikuwa na kimwemwe sana juu ya tuzo ambazo zimeandaliwa na bodi ya filamu. Wewe ulizitazama ama hukuwa na muda wa kuzitazama?
Nimezitazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Okay.
Yes, mwanzo mpaka mwisho.
Ulikuwepo pia kwenye mchakato labda wa mwanzo, tulikuwa tunaona serikali mlihusishwa wasanii baadhi na vitu kama hivyo, ulikuwepo?
Kweli. Nilikuwa kwenye mchakato nadhani sehemu kubwa, na mimi ni miongoni mwa watu ambao nimesupport. Mimi nilikuwa bado nipo kwenye nafasi ya kusaidia wasanii wapya. Lakini pia nimemshukuru Mwenyezi Mungu, nimeingiza filamu ambayo inaitwa Malupelupe na imeweza kumuingiza msanii ambaye ameshindana kwenye ushindano na amepelekwa mpaka Mbeya. Na bahati mbaya nzuri hajashinda, lakini kwa mara ya kwanza amefikia hatua kubwa sana. Kwa hiyo nimeshiriki na watu wangu wameshiriki pia.
So far kwa the way ambavyo ulishiriki na the way ambavyo siku ya jana tukio limefanyika, wewe ulitegemea kukiona hichi ambacho kimefanyika siku ya jana?
Haya ni maneno yangu ambayo nishaongea miaka mitatu nyuma. Nilikuwa nasema kuna industry kuna virus. Ni kama unakumbuka, ulikuwa unanifuatilia, utajua hivyo vitu. Nilisema kuna industry kuna virus, ni lazima tulete kizazi kipya. So serikali inaweza kukuta kabla ya kufanya haya yote walikuwa wanaangalia. So unaona kabisa wanahitajika watu wapya kila siku. Watu ambao wamepatikana jana wengi ni wapya. Na hizi tuzo jana zimeanza katika mfumo mzuri sana. Mapungufu yao ni madogo mno, mno. Nipongeze serikali, nipongeze bodi ya filamu, niwapongeze wasanii wote ambao wameshiriki. Tunataka kuona vitu kama hivyo. Kuna kipindi hapa ilikuwa kila tuzo mtu anashinda huyo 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 huyo. Yaani tunaona ni vituko. Ni kama jamani, hawa ni virus mnawatengeneza. Watakuja. Kwa hiyo niwaambie tu watu wasiishi kwa kubweteka. Kuna watu walishajiwekea kwa industry Tanzania ni ya kwao. Wao ni wao. Wao ni wasababu ya muone. Kwa sababu tulikuwa tunawaambia jamani, dunia nzima industry ipo hivyo. Msanii kuna level ukifikia ni lazima uwe hivi.
Lazima ubadilike kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kuna wengine walibweteka tu moja kwa moja kasi chochote kitakachotokea kwenye nchi hii chenye filamu, kinahusu filamu ni wao. Na watu wako wanaandaa vitu wako wanaona wao. So mwisho wa siku nikamwambia jamani, hiki mnachokifanya kija kuleta madhara baadaye. Madhara ilitokea miaka miwili nyuma iliyopita, lakini so far jana kimefanya kitu kikubwa na maisha yafanya nini? Yanaendelea. So mimi pongezi kwa serikali na kitu ambacho kimefanyika jana kizuri. Nimeangalia tuzo mwanzo mpaka mwisho.
Kitu gani ambacho kilifanya Duma usiende?
Na kwanza afya yangu sio nzuri na naumwa, lakini pia nilikuwa na safari ya nje ya nchi, ila nimeshindwa kwenda kutokana na mazingira ya mazangu mdogo anaumwa. So nimeshindwa kusafiri. Lakini nitakiwa nisafiri nje ya nchi, nitakiwa nisiwepo kutokana na kazi zangu na vitu vingine.
Lakini hii idea ya ugawaji wa tuzo kwenda kufanyika hafla yake Mbeya, unadhani labda hii ilikuwa sawa ama ingefanyika hapa Dar es Salaam kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza inafanyika?
No, tuzo za serikali. Serikali inamiliki nchi. Nchi nzima ni ya kwake. Kokote ndani ya Tanzania ni yake ya Tanzania na Watanzania. Umeelewa vizuri? Kwa nini kila siku watu watoke mikoani waje Dar es Salaam? Siku moja na sisi twende huko, kwa tunatengeneza marafiki wapya tu. Yaani mimi nasemaje, hii tuzo ni ya serikali, sio watu fulani. Kwa serikali itachomua kupanga, mradi kinapanga ndani ya nchi yake. It's okay. Kila kitu ni sawa, hata mwaka kesho ende sehemu nyingine. Ni sawa kabisa. Nchi ya watu wote, sio nchi ya watu fulani. Yeah.
Okay, kumekuwa pia na malalamiko kuhusiana na filamu, mauzo na vitu kama hivyo. Kwa sasa hivi ikoje? Serikali imesimamia vipi? Tusije tukaongelea tu habari za tuzo and then wasanii wanatoa kazi alafu kazi zikawa labda hazina faida yoyote kwao.
Kwanza tushukuru bodi ya filamu. Bodi ya filamu imejitahidi kutafuta masoko ya hapa na pale, si makubwa sana lakini zamani haikuwepo. Kwa sasa hivi hapo kama hayo basi tusifie uongozi ambao upo unajitahidi. Wana mapungufu yao makubwa tu mengi, lakini kuna yale mazuri ambayo wanayo, lazima tuwasifie na tuseme ukweli. Toka industry ya filamu imeanza hakujawahi kuwa na tuzo za serikali kama hizi. Lakini bodi ya filamu ilisema, iliahidi na imefanya. Pamoja ina mapungufu, lakini kile ambacho kimefanyika kwenye tasnia ni kitu kikubwa. Tuheshimu kile ambacho kimefanyika, kidogo hiki tukipokee, kikubwa kitakuja.
Kwa haraka haraka, mapungufu labda ambayo Duma wewe umeyaona na unahisi labda pengine ni mapungufu ambayo yanaweza yakarekebishika tu kwa haraka ni yapi?
Siwezi kuyasema kwa sababu bodi ya filamu ni nyumbani kwangu, wale ni wazazi wangu. Tena kusema nikimsema hapa namdhalilisha mzazi wangu. Kwa mimi nitaenda kusema nikutana nao, tunakuwa na vikao, na uzuri ni mdau mkubwa kwa sababu sasa hivi Duma sio mwigizaji tu, ni investor kwenye tasnia ya filamu. Ni investor mkubwa sana. Kwa hiyo vinapotokea vikao nashirikishwa 100% na mawazo yangu huwa natoa nafasi ya kutoa mawazo yangu, na mengine nafanya kazi, mengine nafanya kazi, lakini napata sehemu ya kutoa maoni yangu na mawazo yangu pia. Sio kusema kwenye media kuna pungufu hili najizalisha mimi mwenyewe. No. Kilichofanyika jana kizuri, kikubwa, kina mapungufu madogo mawili matatu, yanaweza kurekebishika na maisha yakaendelea.
Uzuri umeniambia kwamba ulipata nafasi ya kuzitazama na kwenye upande wa tuzo hizi bwana, maneno maneno yakawa sana kwenye tuzo ya Muigizaji bora wa kiume. Watu wakasema bwana, imekuwaje huyu jamaa anapata nafasi alafu jina lake kama sio kubwa hivyo? Wewe umeipokeaje?
Mimi narudia pale pale. Jina lake sio kubwa, lakini kazi yake ni kubwa. Umeelewa vizuri? Narudia tena, Isalito anaweza kuta jina lake sio kubwa, lakini kazi yake aliyofanya ni kubwa, ndio maana anapewa tuzo. Kwa maana yake ni nini? Kwa nini kila siku wawe wale wale? Tuzalishe wengine basi. Hiki ni kijiti kapewa Isalito, tufurahie. Aenda kesho atapewa mwingine, kesho atapewa Isalito, apewe mwingine. Kwa mwaka huu anza kwa Isalito, mwaka kesho akawa mtu mwingine. Kwa akupewa kwa Isalito kunaita chachu kwa wengine, kwa kumbe sasa hivi tasnia ya watu wote, nikijituma na kufanya kazi vizuri nitapewa nafasi. Tuache hizo roho jamani. Mimi kwenda unipigie ukurasa wangu wa Instagram, kuna wengine wachukua tu siwajui, nimeposti watu wote kuonyesha jamani, tufungue mioyo. Tasnia ni ya kwetu wote, tuache kuishi kwa mazoea. Kwa lazima achukue huyu, lazima huyu akiwepo kwenye kategoria achukue. Tuache. Dunia imepita huko. Angalieni nchi za watu. Tusiishi kwa mazoea. Kwa hiyo umeshafanya kazi yako, unalazimisha tu hiyo hiyo ndio ituzwe, haipo jamani. Tuwape wengine nafasi, wengine tuendelee. Kwa sababu hao unaona washapata nafasi, wameshindwa kuzitumia. Tumwambie hata Isalito asione kila mwaka atachukua yeye. Kuna mwaka atachukua mwingine, asije kasirika. Kwa hiyo hii nafasi aliyopata aitumie vizuri iweze kumkuza na kumfikisha anapotaka.
Kwa hiyo watu wanaleta makasiriko.
Wengi. Na hiyo upogo kwa mwanadamu yoyote. Akitaka kitu anajua yeye ndo anashinda. Wanadamu wengi wanaumbwa na roho ya selfish. Wanadamu wengi wana ubinafsi. Lakini kwa hiyo lazima uikatae hiyo roho mapema. Kama sisi wengine watumishi wa Mungu tunakemea roho kama hizo.
Kwa upande wako wewe, tukiachana na Isarito, pengine waigizaji ambao wewe kwa mwaka huu 2021 Duma unasema bwana hawa kama wakiongezeka miaka kidogo miwili ama mwaka huu unaofuata watazidi kuwa tishio.
Mimi sisemi kwa waigizaji tu, unajua huwezi kumweka mwigizaji ukamwacha director, producer, mwandishi. Mimi niseme tuzo ya jana 90% imeweza. Wale waliopewa wote wamedeserve, labda 10 ndio mapungufu, ambao kuna 90, 10 ni ndogo, haina nafasi. Kwa hiyo niseme hivi, wameenda kuamsha chachu mpya kwenye tasnia ya filamu, lakini pia wameenda kuamsha hisia za watu, kuanzia waandishi, madirector, maproducer, waenda kufanya vitu vipya na vizuri ambavyo mwaka kesho vitakuwa vikubwa zaidi.
Bwana, kuna tweet nimekutana nayo na hii ni ya Mwijaku akiwa anazungumzia kuhusiana na hizi tuzo, I mean siku ya jana ambazo zimegaiwa.
Toba. Toba ya Rabbi, tuma.
Amewaposti, naweza nikasema ni malegend, alikuwepo pale JB, alikuwepo Johari, akaandika bwana, ugawaji wa tuzo za filamu jana umekupa jibu gani? Ina maana hawa watu pichani wamepoteza uwezo au mvuto wao? Je, ni sahihi waachie ngazi ama wastaafu kaeka kwenye mabano? Unahisi hichi kitu ambacho amekiandika Mwijaku ni kweli kwamba kina JB wamepoteza mvuto mpaka kukosa hata tuzo za heshima na vitu kama hivyo?
Kwanza ningependa kumzungumzia kwa sababu unajua kuna nchi kuna watu wanalopoka lopoka, mwisho wanakuwa somo. Mnazo naona. Yaani si mtu wa kuweza kumzungumzia kwenye industry, mdogo sana kwenye industry. Wala hana nafasi ya kuzungumzia, hao ni watu wakubwa sana. Na hata hivyo ndika hapo elewi kwa sababu kama Johari haipo kwenye kategoria yote. Alikuwa kwenye kategoria ni JB. Na JB ameingia sehemu moja tu ya best actor. Kwa hiyo vitu vingi, vitu kama vijui usiviingilie. Yeye ana shughuli zake nyingi, afanye shughuli zako zingine, hii filamu aache wenyewe. Basi yeye muhusu, akae tu pembeni. Yeah.
Ni kitu gani ambacho labda Duma wewe unakiangalia zaidi kwenye wasanii ambao labda huwa unawazalisha kuwasogeza kwenye industry?
Kwanza ni miaka miwili toka kampuni yangu imeanza, imekuwa na ofisi rasmi. Lakini lengo la kwanza nikasema lazima nisaidie watu. Lazima. Yaani hiyo ni lazima. Kampuni yangu kusaidia watu ni lazima. Mpaka sasa tushasaidia wasanii 320. Kuna kampuni yetu tunafanya filamu kila mwezi. Tumeweza kufanya filamu jana za mwaka mzima, tumeweza jana. Na tunachoangalia kikubwa zaidi ni kipaji ulichokuwa nacho. Tuangalie urefu wako, ufupi wako, ukoje, the way talent yako ilivyo, tunaangalia hata mapungufu ambayo unayo ili tunapokuchukua tujue tudili na kipi na kipi ili uweze kuwa mkubwa na ufanye vizuri.
Kwenye masuala ya mikataba iko vipi? Maana isije ikawa kama huku kwenye mziki tunaona kunakuwa kuna changamoto sana huko.
Kwanza sisi hatumchukui msanii akawa wa kwetu, hapana. Msanii anakuja, anapewa nafasi aigize, apate kujulikana, atengeneze connection, aende na maisha yake. Hatuna msanii hata mmoja ambaye tumemsainisha mkataba kuwa ni wa kwetu. Anasaini mkataba wa kuigiza project, akimaliza aendelee na maisha yake.
Kwa nini inakuwa hivyo?
Kwa sababu tunahitaji kusaidia watu wengi. Tukisema tumiliki wasanii mzee, wasanii 300 tuanze kumiliki wewe. Ni wengi, lakini ukiangalia kwenye filamu zetu za mwaka huu, zaidi ya 25 tumeshoot filamu. Tumesaidia zaidi ya wasanii 300. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni wengi wanapita. Na sisi sio underground tu. Kuna wasanii wengine wakubwa leo muone umekwama, hujui unaanzia wapi, unaenda wapi. Wanakuja tunaigiza nao ofisini kwetu. Na uzuri kampuni yangu ya Duma Film, hata kama msanii ni underground, hujawahi kuigiza hata siku moja, ukija utalipa hata kama ni kidogo. Kwa hiyo maana yake sio kama tunakusaidia labda ni bure, no. Utaondoka na chochote kitu, unasema ai jamani, sana imeniingizia kidogo, tunakupa motisha. Kesho ukifanya more utapata more money.
Okay. Tumekuwa tukiona filamu yoyote ya Kiswahili ikiingia Netflix inakuwa kama ni kitu fulani cha ajabu sana. Unafikiri tunakwama wapi sasa kuingiza tamthilia ama kuingiza labda movies za kwetu kwenye platform kama ya Netflix ambayo labda watu wanaamini ndio platform kubwa sasa hivi kwenye upande wa movies na series na vitu kama hivi?
Kwanza vitu vingi watu hawafahamu kuhusu Netflix. Netflix wananunua haki miliki 90%. Wakupa hela yao, ile movie ikienda kule ni ya kwao, haikuhusu tena. Cha kwanza. Cha pili, tunajisifia tuna dai tunaitwa Seko. Kaingiza filamu inaitwa Binti. Imeingia. Cha tatu, Bongo bado kuna uongozi huku wa kuweza kuleta hizo deal ni wachache. Wenzetu Nigeria wako vizuri. Wakishasikia duniani kuna opportunity, watu wanaipambania, inakuja, serikali inatoa support na kila kitu. Mimi sidhani kama serikali inashindwa kuwaita Netflix kuambia nini tuwafanyie ili muwepo Tanzania. Haishindwi. Bado hawajaamua. Serikali ina nguvu mzee wangu. Ikiamua Netflix simu moja wanapigiwa na simu wanakuja kwa ambia tuwape jengo sehemu gani?
Tuwape nini nataka, tufanye sanaa ikue. Inawezekana. Lakini naamini viongozi wetu ni wasikivu, watafanya kila kitu kinaenda taratibu, tutafika huko.
Yes, nyinyi wadau sasa ndio mkikuwa mnapenyeza penyeza hayo ili serikali iweze kufanya.
Ndio tuna vitu vingi tumewabebesha. Ngoja wamalize taratibu kimoja kimoja. Nadhani tuzo ilikuwa ni muda mrefu toka mwaka jana, sio mwaka juzi wamesema. Lakini tumeona wamefanya. Kwa hiyo wana vitu vingi. Ya, timu yenyewe ipo, wapo wachache. Kwa hiyo tuwape muda, watafanya vizuri.
Tutarajia labda Duma ku switch up kutoka kwenye filamu kuingia hata kwenye mziki.
Muziki nipo.
Eh?
Naimba na ngoma tatu nimeachia. Na EP namalizia nadhani mwaka kesho naiachia. Itakiwa niachie mwaka huu, sema kutokana na afya yangu na safari zangu za nje ya nchi sikuwa poa kwa siwezi kuachia. Nadhani umeona watu wengi tumeumwa sasa hivi, wengi tumeumwa, wengi sana. Kwa hiyo nadhani mwaka kesho naachia EP yangu.
Serious mziki, kwa sababu tunafahamu, unajua mashabiki ukishawaonjesha alafu
Of course ngoma zangu kali, video vixen ametoka Kenya bwana. Sio vitu vya kidogo vya kitoto. So tumefanya vitu vikubwa na Watanzania wanapenda kile ambacho nakifanya. Lakini mimi nahangaika kila siku usiku na mchana kuhakikisha na support wasanii wachanga. Hilo neno langu kila siku nasema. Na sichoki. Hata wakiendelea kutukanwa, nikibezwa, kuna wengine wanakuambia wewe mwenyewe hujafikia sehemu fulani unasaidia watu fulani. Never. Chocho kidogo ulichokuwa nacho kula na wenzio. Mungu atakubariki.
okay, neno lolote la kushare na mashabiki zako?
Kwanza niwashukuru mashabiki. Kiukweli mashabiki wananisupport sana. Mimi nisingekuwa hapa leo bila mashabiki. Lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu, nishukuru familia yangu, nishukuru crew yangu ambao nafanya nao kazi. Tunakutana na wasanii wachanga wengi usiku na mchana, lakini wengi wana changamoto, wengi wana nini, lakini maisha yaendelea. Lakini kubwa zaidi ni washauri wasanii wenzangu. Ukipata nafasi hata kama ndogo, kwa kwanza kuna ndogo, lakini wengine ni kubwa sana. Itumie ile ile kwa udogo wake kusaidia wengine. Unapomsaidia mtu kwa nafasi uliokuwa nayo, anaposema asante, Mwenyezi Mungu azidi kufungulia kubwa zaidi.
Wengine wanaogopa kwamba bwana watu baadaye masuala ya kulipa fadhila na nini.
Watakuwa usisaidie watu kwa kutegemea kulipa fadhila. Mimi nimewasaidia watu wengi, nikutajia hapa ni aibu. Wengi unaona sasa wakubwa wengi. Na wengine mpaka jana wamechukua tuzo, lakini hawajawahi kuniongelea sehemu yote. Lakini mimi ndo mshauri wao. Sawa, ni madirector wakubwa, wana direct, wana produce, wengine waigizaji. Mimi hapa wanashinda kwangu na waeleza, pita njia hii, pita njia hii. Na wala sina kelele, na wala sija kuongea kwa mtu yote. Na wala sija kunungunika. Hata kinipigia simu leo hata mshauri. Na nimewaposti wote kwenye page yangu. Sina kinyongo na mtu, sio mtu kulalamika. Namwambia Mwenyezi Mungu asante kwa nafasi ulionipa. Kwa sababu kuna watu zaidi ya buku wanaitafuta hawajaipata. So hii nafasi niliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu alionipa, nagawana na wenzangu hichi kidogo nilichokuwa nacho kuendelea kusupport career yangu, maisha yaendelee. Hivyo pamoja sana.
Bwana, shukrani sana.